Rais Dr. John Pombe Magufuli, makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, wote wameshafika hapa kwa ajili ya kumpokea mgeni wao huyo ambaye kwa siku ya leo ndio amekuja kikazi hapa. Na leo sasa hatujajua kama ameambatana na mkewe kama alivyoambatana naye mwaka jana, ila tutajionea ndege taratibu inasogea katika eneo lile kwa ajili sasa ya kushuka na kukanyaga yeye mwenyewe katika ardhi hii ya uwanja wa ndege huu Terminal 1 hapa jijini Dar es Salaam. Tukumbuke tu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alishaenda kule Rwanda na wakaweka historia ya mambo mengi ikiwemo kufungua ile boda ya Rusumo, ikiwa yote hayo ni mashirikiano, na akiwa alienda kwa njia ya barabara. Muda huu watatu wa miaka 7 ambao ameapishwa hivi karibuni baada ya kuteuliwa kuwa rais wa Rwanda, Paul Kagame anakuja tena hapa nchini kwetu Tanzania kwa ajili ya ziara ya kikazi. Rais Paul Kagame amezaliwa tarehe 23 Oktoba mwaka 1957 na ana mke wake anaitwa Janet Kagame. Yule pale mwenyewe Paul Kagame ameshashuka katika ardhi hii ya Tanzania kwenye ndege ile maalum kwa zianza ziara yake ya siku moja hapa nchini Tanzania, akiwa amepokelewa na mwenyeji wake Rais Dr. John Pombe Magufuli. Alivyokuja tulishuhudia mengi waliokubaliana na Rais Dr. John Pombe Magufuli alipokwenda huko. Ni mengi tuliona ya mashirikiano waliokubaliana, na hii sasa ni mwendelezo wa mashirikiano hayo, na mengi zaidi mtazamaji utaweza kujionea leo hii hii. Tukianzia sasa, anapita pale katika eneo maalum kabisa lililokuwa limeandaliwa akiwa na mwenyeji wake Rais Dr. John Pombe Magufuli. Paul Kagame anakuja nchini Tanzania, anaanza kusalimiana na viongozi pale, anasalimiana na kuwajulia hali, anatambulishwa huyo ndo nani, au ndo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, ikiwa ni maandalizi haya ya kuelekea kule Ikulu kwa ajili sasa ya mazungumzo ya ile kazi rasmi ambayo imemleta hapa nchini Tanzania. Anaenda moja kwa moja pale kwenye eneo la ngoma sasa, maana kuna vikundi vya ngoma hapa, kikundi cha ngoma kile pale kidogo wanapata burudani. Yeah. Ni vikundi viwili vya ngoma viko hapo. Ni yote haya ni mapokezi tu ya awali kabla hajafika kule Ikulu fungua. Na sasa ndio anatoka kule ili kwenda kupanda lile gari maalum kwa ajili ya kuelekea Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo ni ziara yake ya siku moja hapa nchini Tanzania. Ni Rais Paul Kagame na mwenyeji wake Dr. John Pombe Magufuli anaingia ndani ya gari kwa safari ya kuelekea Ikulu, ambapo mazungumzo rasmi yanaenda kufanyika huko na mengineo mengi kupitia Azam 2 tutaenda kuyaona, na kielezo kwamba ni kuendeleza ule ushirikiano wa miaka mingi. Mtazamaji wa Azam TV, Mimi ni Estabela Malisa, tulikuwa wote hapa katika uwanja wa ndege wa Terminal 1 jijini Dar es Salaam nikikuletea matangazo haya. Na sasa kama unavyoona msafara huu unaondoka kuelekea Ikulu kwa ajili ya ziara hile ya kikazi sasa kuanza rasmi ya siku moja ya Rais wa Rwanda Paul Kagame hapa nchini Tanzania.